Oe. Oe.
Vipi
Aya.
afadhali nilivyokuona, naomba unipe hela yangu sasa hivi.
Sasa Maltini, ngoja nikwambie, huu mwezi mtukufu ndugu yangu, umeelewa? Na mimi hata bado hapa sijafungulia mchana kupe. Tusameane, huu mwezi ni wa toba, tusameane baba, deni hilo tutalipana mwezi ukiisha.
Wewe umefunga
Mimi nimefunga kabisa mwanangu, na leo chungu cha 13.
au uko unafuatilia nini yule?
Yule dada.
Eh.
Yule dada.
Ulikuwa unafuata wa nini? Maana
Hapo kweli nimefeli sehemu ndogo. Hapo sehemu ndogo.
Twende kanisa.
Cheusi nakuita tangia kule mamangu. Unaona sasa mpaka unataka kuanguka. Na hilo jina lako la Cheusi na hili wingu mamangu, mvua ikinyesha vinaambatana utamumunyuka. Mbona umechanganyikiwa?
Yaani kakaangu hapa nimechanganyikiwa, sielewi, akili moja ikae, mbili haisimami.
Shida nini sasa?
Shida ni kwamba hapa Singida kule nina watoto wangu wawili. Inatakiwa wapate vifaa vya shule.
Alafu wewe umeniambia una watoto wako Singida pale wanakaa na bibi yao.
Ndio.
Lakini pia si una ofisi pale Singida?
Ndio nina ofisi pale, lakini kakaangu hapa nimecheka. Yaani naona kama unanichelewesha hapa.
Yaani Cheusi mimi nilikuwa najua mtoto wa mjini, kumbe bure. Pale Singida wajanja wote wanaenda, kuna stationari kubwa pale inaitwa Iyomasa.
Hiyo masa?
Ndo maana yake. Yaani wao ni kiboko, wao wanauza bidhaa za maofisini pamoja na mashuleni. Wanafanya typing, wanafanya printing au mabwana hao nuksi hao.
Na kadi za harusi je zipo?
Yaani hao ni zaidi ya kiwanda wewe Cheusi. Yaani wao wanafanya kila kitu, yaani wanatoa photocopy au sio bwana? Wanapiga picha za passport size. Tena hivyo vitu photocopy pamoja na nini hizi passport size. Wanatoa ndani ya dakika 3 tu.
Haya basi ngoja niende.
Nikupe namba zao.
Nimesahau. Nipe namba zao.
Usichanganyikiwe. Washike kabisa hao, nimekwambia tena nakutajia spelling zao. Wanaitwa sema hii O M S.
I ma
Wanapatikana wapi? Kiomboi Singida.
Singida.
Ringo, sabufa ringo, ringo, sabufa ringo, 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 sabufa ringo.
Aya.
Sawa sawa. Sawa, haina shida, mimi nakuja sasa hivi tu, usijali mwanangu.
Kakata umeme. Yuko wapi? Yuko wapi?
Boya mwenyewe.
Yule pale. Weka kitakachotokea pale wewe kausha.
Leo leo kazi ipo.
Kausha, yani kausha.
Anko hujawahi kuniangusha, mimi nakutegemea.
Fala mmoja huyu. Sikia mwanangu, umeelewa? Yaani wewe hapo usije ukawatishia watu maisha. So kila mtu wa kumzingua, sisi wenyewe manunda mwanangu, mandava ako tushapinda kitambo. Wewe unamzingua dogo wewe. Oh, usizingue watu. Hii nchi ya kila mtu, kila mtu awe na uhuru.
Leo leo kazi ipo.
Kikubwa usivunje sheria babu.
Kazi ipo leo.
Takupamba kati zile papa chemba kirevu unakaa. Shapinda mandava.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Halo. Wala halo. Halo.
Mama, anko umetisha. Anko kwani umenizalilisha hivi? Yaani kilini tu umezimia.
Cunha looks for the crossfield ball to Bryan Mbeumo, and Mbeumo is bursting towards the penalty area.
Oh, what a ball.
Just holds it up. Got Benjamin Sesko. Sesko again!
Baba, we.
Manchester United at the front.
Manu tumerudi.
His seventh Premier League goal of the season.
Sesko.
Coast to coast, slammed home by the Slovenian.
Hatari.
Everton 0, Manchester United 1.
Udade.
What a counter-attack that was.
Huyu, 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 huyu.
One end of the field to the other in seconds. Absolutely fantastic quality play.
Wewe. Kali kiompe mkataba wa kudumu. Mkataba wa maisha. Maisha yake yote atumikie pale. We.
Hatari.
Yaani ni noma.
Yaani nakwambia kali kwa mkotovo.
Yaani ni watampa tu mkataba. Unafikiri? La, watampa tu mkataba. Wewe usiwe na wasiwasi.
Ni hatari.
Ni hatari na nusu.
Sema Ulaya ndo kuna mpira.
Kuna mpira kwa sababu gani? Mwenzetu ameshaenda mbele.
Kweli.
Wamenufaika na mengi. Unajua bora hata Manchester akifungwa anafungiwa kwenye jiji la Manchester na ana hela.
Old Trafford.
Umeelewa eh? Lakini mtu unafungiwa Buguruni.
Kufungiwa Buguruni hapana. Mimi nishakufungiwa na mama mmoja wa Kitanga, mimi nimesoma Galanosi.
Galanosi.
Nguvu mali pale.
Ah, ulikuwa unaenda Chiche?
Nimeenda sana.
Chimakeke.
Umejuaje kituristi?
Kituristi.
Tanga umeishi pale?
Tanga mimi naenda sana, lakini pale mimi na shangazi yangu ameolewa na Mtanga.
Ah. We, bambo anajua hili swala?
Hajui, alimwambia tu Kimbwendu.
Okay. Kwa shangazi yupo maeneo gani pale Tanga pale?
Yupo tu anazurura zurura.
Ah, kwa ana Tanga Tanga Tanga.
Ndio, Tanga story.
Hata ukimchunguza hivi utakuwa na utanga Tanga.
Ndio ile hadi Tanga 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 Tanganyika weka. Unajua hiyo eh? Huyo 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 huyo.
Ah, refa sio offside gani sasa ile?
Ah, mimi naona tu waweke mapenalty.
Ah.
Unajua mimi nafikiri mipira wa refa apulize filimbi wapige mapenalty tu. Yaani siku hiyo tuseme inacheza mechi ya Manchester, wapige mapenalty tu, dakika 90 ni mapenalty tu.
Mapenati. Ah. Na upo vizuri kichwani.
Au offside. Unajua penalty haina offside.
Haina. Labda trick kidogo inasaidiaga.
Trick eh. Huyu wa nani?
MCA.
A few moments later.
Mimi nakwambiaje? Umesikiza story yako vizuri. Nikushauri tu ndugu yangu, kama bladi wangu, huyo mwanamke ni wa kuachana naye.
Bloody. Nani sasa, Selina au Anita?
Anita ni wa kuachana naye kwa sababu gani? Nimegundua atakuja kukuchomea ndani.
Kweli.
Lakini hata Selina naye anaweza asikuchomee ndani, lakini akakunyongea huko ndani.
Selina.
Kwa hiyo cha kukushauri, hiyo nyumba wewe ondoka.
Sasa naondokaje wakati nyumba ni ya kwangu?
Wewe na wao na nyumba, nani alianza kwenda pale?
Nyumba ndo ilianza.
Basi acheni nyumba wote, ondokeni, nendeni kwenu.
Tuondoke.
Kila mtu ana babake.
Nyumba naye ende kwao.
Niende kwa fundi.
Una kitu sana Blood.
Brainwash.
Katika watu nimekutana nao na akili upo vizuri sana.
Sibahatishi. Nikilenga nimelenga.
Umelenga.
Ehe.
Sasa mimi kwanza kuna binti mwingine mtoto wa Kitanga anaitwa Latifa, naoa mwezi ujao.
Unaoa kabisa.
Naoa Latifa.
Latifa huyo Mbidodi anajua.
Sidhani.
Sasa kama unaoa ni jambo jema. Mimi nakumixia na kutumia mchango wangu hapa hapa.
Unanitumia mchango?
Ah, mimi sina mbili.
Na wewe unatumia mix?
Na mimi nakumixia. Kila mtu anatumia mixi.
Okay. Ah, sasa usitumie namba yangu ya kawaida.
Nikumixie.
Sasa wewe una mixi?
Na mix ndio ninayo.
Mix up hapo unayo? Kuna sehemu ya michango sasa hivi.
Nionyeshe hii hapa.
Naweza nikakutumia kodi au nani namba ya malipo.
Nikaskani tu, si ndio?
Wewe una skani.
Kwa mambo yamerahisishwa.
Sasa hivi sikukukumbusha sio ahadi. Huko huko mix up hapo.
Mule mule.
Si ma kuna
Basi, basi. Hiyo wewe, haya nitajie.
ngoja nikutajie kodi yangu hapa. 53 12 5.
Sawa.
Tuma mchango huo. Kwa sababu sisi ni ndugu tayari.
Sawa. Angalia hapo.
Hiyo. Hiyo. Waiona hiyo?
Kama umeme.
Kama umeme.
Yeah.
Hatari. Kwa hiyo wewe hapo unakujaga sana hapa?
Mimi hapa ni direct, natoka nyumbani napitia hapa ndo naenda nyumbani, au natoka nyumbani napitia hapa ndo naenda nyumbani.
Au unakuwa hapa unaenda nyumbani unakuja hapa tena.
Nakuja nyumbani tena. Yaani ni home away from ni blood.
I say, sisi ni kama ndugu sasa, inabidi unipe mawasiliano yako hapa.
Haina shida. 0718.
18. Safi sana. Na save nani?
Save tu Shayo Dawasco.
Ah?
Shayo Dawasco makao makuu.
Dawasco.
Mimi niko Dawasco.
Na ndugu yangu pale Tadei, mfupi mrefu na
Tadei. Fupi yule anatembea kama mbili mbili.
anatembea hivi.
Yuda, fupi hivi namdai alafu.
Unamdai?
Yule yupo kwenye kitengo cha nani? Cha maji safi na maji taka.
Majitaka.
Yule ni mtu wa chemba, mara nyingi anazibuaga.
Anazibua chemba. Anakuwa na squad au na peke yake?
Yeye na machizi wachache na kina Ngwea.
Okay. Sawa sawa. Tadei hatari sana.
Ngoja nimpigie nimwambie kwamba nimekutana na ndugu yako hapa na anataka kuoa. Na yeye akutumie mchango kwenye hiyo nani?
Kweli. Kweli sijamtaarifu. Hiyo nani mix michango.
Hiyo mix michango, na yeye hajui, yuko nyuma.
Ajui.
Alo Tadei. Niko na ndugu yako hapa, unamfahamu? Anaitwa
Tadei.
Tadei. Nisikilize, tuko hapa yani ni kumewaka.
Halo, Tadei.
Yule demu wako mfupi
Ngoja ngoja. Tadei, kumbe mna demu mfupi. Halo Tadei. Tadei.
Kumbe upo maji taka.